Yes, tuko live na maisha kwenye mtaa kwa mtaa. Leo tuko tena Kimara Stopover. Tumekuja kumfuata mdau wetu wa nguvu kabisa, si mwingine wanamuita Mr Oversize. Huyu hapa. Leo tuna mengi mapya 2023 tunaenda kuzungumza naye. Unajua tuna nini leo? Sogea tumuone mzee wa kodi. Huyu ndo anaitwa mzee wa kodi, Mr Oversize. Nani anajua kuvaa kama yeye? Hebu angalia Mnyamwezi sana alivyotupia. Mambo vipi brother?
Mzuka sana, naambie mwana.
Mzima?
Fresh, naona tumepotezana kiaina.
Kabisa. Leo nimeamua kuja kukuua.
Yeah. Mimi nipo Mnyamwezi lakini sidhani kama una jeuri ya kuweza kuniua kimuonekano, labda tuongelee mambo mengine, lakini kimuonekano kiukweli sio wewe tu, mjipange sana yani.
Kwa hiyo umenifunika hapa ndugu yangu. Da.
Yaani wewe sio kukufunika, ni kukumeza na kupoteza kabisa. Yeah.
Sawa, kwanza hongera ndugu yangu. Hongera, naona leo umenipigia black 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 kote. Hatari.
Hii black inawakilisha hip hop. Unajua watu wa hip hop wote tunapozungumzia element za hip hop za kwanza lazima uvae vitu black. Kwa hiyo nimevaa vitu black kwa sababu ya element nzima za hip hop. Yeah.
Sawa, hebu kwanza tuanze chini kwanza. Naona dude ili hapa ili limekaa la hatari sana hii. Yes. Kama ngapi hivi wamedondoka?
Au mtimbalendi una gharama sana, na sasa hivi kama nilivyokuambia tokea kipindi kile nikwambia gharama za mavazi yangu kikweli nimekuwa sipendi kuziongelea kulingana na usalama wangu pia, kwa sababu wengi wamekuwa wakiangalia Mnyamwezi huyu mbona kama vile anaweka sana vitu vya gharama. Kweli vitu ni vya gharama. Sasa huwa sipendi sasa hivi, utanisamehe kwenye swala la kutaja thamani ya vitu kidogo itakuwa ni ngumu. Yeah, ila macho tu yataongea na kamera ziongee. Yes.
Okay, kubwa zaidi bwana, sisi tunapenda sana kuona unasaidia vijana, na katika swala la kusaidia vijana tunaona pia hata wasanii nao wenyewe wanasaidiana sasa hivi. Na changamoto kubwa ni pale unapomsaidia mtu anapopata mafanikio anarudi kwako Mr Oversize, kama wale vijana wako walioniambia, anarudi kwako anakuja kukuattack. Kwanza tuzungumzie kwenye tendo la vijana wanapokuwa wanasaidiwa, kama Mr Oversize anawasaidia vijana and then wanapata mafanikio wanakuja kumwattack Mr Oversize kwa njia mbaya.
Mimi niseme kila binadamu ana tabia yake, na mimi nasema hivi, unapofanya jema fanya, na unapoamua kumsaidia mtu msaidie. Hizo mimi nachukulia kama ni changamoto tu za kawaida ambazo zinaweza kutokea kwa mtu yoyote. Kwa hiyo kinachokuangalia wewe, kama umeweza kumsaidia msaidie tu. Hayo mambo mengine wewe achana nayo. Kubwa na wewe piga kazi, uendelee kushindana naye kimafanikio. Lakini mshindane kibifu, kibifu na kwa hakuna maana yote. Kwa hiyo hayo tunayo changamoto tunazipata mara kwa mara, lakini naona zinakuwa hazina maana. Cha msingi tu wewe kazana, fanya kazi kwa bidii, kipato chako kikue, basi ndio jeuri.
Okay, hili nimelichukulia kwako kwa mfano, lakini nalirudisha kwenye industry ya muziki ambao wewe upo.
Yeah.
Tunaona Diamond alimsaidia Harmonize hata alikuwa hajulikani since day, lakini Harmonize amekuwa na jina kubwa kupitia Diamond na amekuwa na mafanikio makubwa kupitia Diamond. Leo hii Harmonize anaenda kudai haki zake au stahiki zake kwa Diamond kwamba bwana, mimi umenichukulia mafao yangu na vitu kadha wa kadha. Ukiwa kama brother au ukiwa kama mtu ambao upo kwenye tasnia, kitendo cha Harmonize kwenda kudai mafao yake kwa Diamond Platnumz, unahisi yuko sahihi?
Kwa mimi sijakubaliana na hilo kwa sababu ukumbuke kwamba Diamond alivyokuwa na nani Harmonize alipokuwa anakuja kwanza alitafuta brand, na brand yeye yule watu wamembrand. Sawa, amekwenda pale yeye hana brand. Watu wamembrand, watu wameweka mizigo yao pale. Sawa bwana. Kwa hiyo ukiniambia kwamba sasa hivi anakwenda kudai stake zake kwamba yeye alifanya vile, mimi sijakubaliana na hilo kwa sababu tunamfahamu Harmonize tangia mwanzo, tangia anaingia mjini, Wanyamwezi tuko mjini tunamuona. Umeona anakwenda kwenye lebo kubwa kama WCB. Kwa hiyo mimi naamini watu walikuwa wameweka hela nyingi sana na wakamtangaza na ameondoka pale akiwa tayari na ana brand kubwa. Kwa hiyo sijaliamini kabisa hilo kwamba yeye ana uwezo wa kufikia sasa kuwadai wale wamlipe, hiyo kitu ambacho sijakubaliana nacho kabisa. Na ninaamini kwamba yeye itakiwa aendelee kufurahia kupewa ile brand mpaka sasa hivi anafanya matukio yake, anafanya show zake, lakini sababu alishaanza kupewa yeye brand na WCB ambaye ndio Diamond Platnumz ndo mkubwa wao. Kwa hiyo mimi sikubaliana na hilo kabisa. Yaani kikweli yeye itakiwa tu awe mpole na tena endelee kumsalimia shikamoo yule jamaa kwa sababu amemfanyia mengi sana. Kukupa brand sio kazi ndogo. Mr Oversize tunapoongelea leo hii, mimi brand yangu nimejitangaza mimi mwenyewe. Sijapewa na mtu. Kwa hiyo mimi nina haki ya kuongelea lolote kwa mtu anayefanyia kitu chochote kibaya kupitia brand yangu. Lakini yeye brand amepewa brand yule. Watu wamemkuza akafika pale alipofika. Mnyamwezi kama Mnyamwezi, Mr Oversize, mimi kama mimi. Nasogea mwenyewe, ndio maana unaona naitwa Mr Oversize. Yes.
Okay, sasa Diamond amekuwa yuko kimya sana na unavyojua mkubwa ni mkubwa tu. Diamond ameshindwa kujibu chochote kwenye hili na umeona mwenyewe hajaongea baada ya Harmonize kusema kwamba anahitaji stahiki zake, hajaongea kitu chochote. Unahisi ukubwa ambao Diamond anao alihisi akimjibu au akiongelea hili linaweza likamshusha au likamharibia?
Kwenye ukweli usiofichika, yule dogo anatembelea mwendo wa mwamba, ndio maana unaona kwamba Diamond amekuwa akikaa kimya. Anakaa kimya kwa sababu anaona atakapoendelea kumuongelea Yule anaendelea kutrend. Ndio maana Diamond amekuwa akikaa kimya tu, kwa sababu anaona kadri anavyoendelea kuongea naye, kwanza sio level zake. Yaani sio level za kushindana na yeye. Kiukweli kabisa yani, sio level zake. Kwa hiyo anaona anapoendelea kumuongelea yule, ina maana tayari na yeye anakuwa anaendelea kujishusha. Anashindana na mtu ambaye hawezi kushindana naye, ni mtoto mdogo sana kiukweli ndio hivyo. Yeah.
Kwa hiyo Diamond anaangalia pia upepo wake, bwana, nisije nikampa nguvu huyu kijana.
Yaani huo ndio ukweli. Na hata wewe ukifuatilia clip nyingi, dogo amekuwa akimchokoza sana mwamba. Umeelewa? Anamchokoza sana mwamba. Sio kwamba anamchokoza, yani anataka mchokoze ni yake kwamba jamaa aongee. Anapoongea anasogea. Yaani huo ndio ukweli. Yule si msanii mkubwa bwana. Tanzania huwezi kusema kuna msanii mkubwa zaidi ya Diamond Platnumz. Kwa hiyo anapotoa zile chokochoko anavozituma, jamaa anapo panic yule anatrend anasogea. Iko hivyo. Wewe umegombana na Diamond Platnumz msanii mkubwa, lazima usogee, watu wanakuwa wanaangalia da. Jamaa kapigana na Diamond, kagombana na Diamond Platnumz, kamwambia hivi, kamwambia hivi. Lazima lako kweli isogee. Yaani hivyo ndivyo anavyofanya udogo.
Sawa, na tumeona hapa karibuni mambo ya kiuchumi kidogo kwake yamekuwa kiumba. Watu wana connect dot kwamba huenda tatizo la kiuchumi linavyokuwa linamletea shida kwenye mawazo na vitu vinginevyo, ndio maana anakuwa yuko anawataki watu mara kwa mara. Na wengine wanasema huenda anatafuta hata njia pia kutafuta kurudi pale WCB.
Unajua kwenye kupotea kila mtu lazima asimamie. Tunasema kuna msemo unasema shika pale uliposhikilia. Yule bwana sasa hivi kwenye kupitia swala hili anapona kwenye kuyumba kwanza kukataa wasanii kwa sababu alikuwa na crew yake, si ndio? Alikuwa na wasanii wake, crew imeshavunjika. Kwa hiyo mimi nafikiri na yeye ile hali inamtisha kwa sababu inafikia mahali sasa anaanza kuwa na wasiwasi kwamba sikafikia mahali sasa nikabaki mwenyewe kama mwenyewe. Na unajua yeye alishakuwa na lebo na wenzake wengi wana lebo na ashatamba sana, umeona? Kwa hiyo kuna wakati mtu nafikiri anakuwa muoga. Kwa hiyo mimi nafikiri kwenye wazo la kwenda kule sijajua, lakini sio vibaya. Anaweza kakaa nao chini akarudi tu pia, inaruhusiwa pia kwa sababu baba mtoto akikosea, baba sometimes anaamua kumsamehe tu. Kwa hiyo mimi nafikiri inawezekana ni ruksa pia. Anaweza kanani tu wakajenga wakaekana sawa. Iko hivyo Mnyamwezi.
Kwa hiyo unatoa bless tu kama atarudi bwana Mnyamwezi sana Diamond amruhusu tu.
Mimi natoa bless kwa sababu yeye sio wa kwanza kukosea na yeye atakuwa sio wa kwanza kurudi sehemu ambako alikuwa na nani, atakuwa sio wa kwanza. Umeelewa? Yeye sio wa kwanza, ina maana ni vitu ambavyo vinawezekana na naamini kabisa akikaa chini anaweza kaweka sawa, wakaendelea na mambo yao. Huo ndio ukweli. Namshauri tu anaweza kaenda akafanya mambo akakaa akaongea, maisha yakaendelea.
Sasa Mr. Oversize, kisaikolojia lakini au kimawazo ya upana zaidi, kwa nini wasanii wengi wanakuwa wanapata kipato kingi kwenye mziki wao? Mfano Harmonize alikuwa anaingiza kipato kikubwa sana kwenye mziki wake. Unahisi vitu gani vinachangia msanii kushuka kiuchumi kwa haraka kwa kama hivyo? Yani tunaona tu yani mtu anakuja kuambia kwamba kwenye akaunti yake kuna zero. Ni nini unahisi kina?
Kuna mambo mengi. Kwa mimi ninavyojua cha kwanza ni mademu. Unajua mademu, mimi kama Mr. Oversize mimi Mnyamwezi sana. Mimi huwezi kuona anatembea na demu star. Mademu mastar siku zote wamekuwa matumizi makubwa sana. Kwa mimi nafikiri la kwanza ndio hilo, wanapigwa chini kwa sababu wale mademu wakuletea bili yao ya matumizi ni kubwa sana. Mimi ni Mnyamwezi sana nayajua hayo. Kwa mimi nafikiri la kwanza ni mademu ndio wamempoteza. Yeah.
Kwa hiyo watoto wa kike hao.
Yes, huo ndio ukweli. Yaani wao ndio wamempoteza. Yaani wao ukiwafuatilia sana wale mademu wa star lazima kiuchumi utayumba sana, na huo ndio ukweli.
Kwa hiyo ndio maana ameamua kuwa single sasa.
Sasa hiyo ni siri yake, lakini ukweli ndio wewe mwenyewe angalia na mfuatilie vizuri, lakini mimi nafikiri ile ndio imechangia sana kipato chake kushuka.
Na hata watu wanasema kwenye mitandao ya kijamii kwamba toka alivyokuwa na Mwanadafada pale mazingira hata lebo yakaanza kufa. Wasanii akaanza kuwapunguza au anagombana nao na vitu vinginevyo.
Yes.
Ili kweli linatokana kwenye mahusiano hii.
Kwa mimi ninavyoelewa siku zote, kama unakumbuka hata yule mahusiano alivyokuwa ameingia ya yule mtu ambaye sitaki kumtaja jina ambaye alikuwa naye, nafikiri lebo ndio ilipoanzia kuyumba pale. Pale ndio lebo ilipoanza kuyumba. Na mpaka hatimaye tunaona kabisa wasanii wote wametoka, lakini sababu ni mahusiano. Tunarudi kule kwenye kwamba bana hawa mademu hawa mastar tunaochukulia sisi kama ni mastar, gharama zao ni kubwa. Kuletea bili yake ya matumizi, bili yake ya shopping, wewe lazima uchanganyikiwe. Kwa ukijifanya kama unaweza, matokeo yake ndio unakuja kufilisika. Huo ndio ukweli.
Lakini Mr. Oversize, ukiwa na lebo, kuna baadhi ya viongozi ambao wanakuwa wanaisimamia lebo, na ukiwa msanii mkubwa kama Harmonize, lazima utakuwa na viongozi mbalimbali ambao wanakuendesha.
Yeah.
Bwana leo fanya hiki, fanya kama alivyokuwa Diamond, kuna Sallam SK, kuna Said Fella, kuna Babu Tale na wengine ambao hatuwafahamu.
Yeah. Yeah. Yeah.
Sasa kwa nini kwa Harmonize imekuwa kwake haiwezekani kabisa?
Inategemea na huo uongozi, kwa sababu kwenye uongozi wewe ndio msanii, wewe ndio mwenyewe mwenye brandi. Kiongozi yupo anakaa nyuma yako anakusupport. Kama kuna vitu alikuwa anakuweka sawa, usifanye wewe ukangania kuvifanya, mwisho wa siku anabaki anakuangalia tu anakutolea macho. Yeye anakuwa ana kauli tena ya kuongea. Yeah.
Kwa hiyo ndugu yetu, inawezekana kukaa kuna shida kidogo kwenye kusikiliza uongozi.
So yani hiyo shida ipo kwa sababu wewe kama ni msanii, kama kuna uongozi nyuma, kiukweli lazima ushare mawazo na viongozi wako. Lolote unalotaka kulifanya lazima kwanza washirikishe viongozi wako ndio ulifanye. Wakwambia usilifanye, usifanye kwa sababu wao wanajua kuliko wewe, ndio maana wamekuchukua pale wamekuweka pale.
Yeah.
Kumekuwa na hizi tuhuma za kuweza kumzungumzia kwamba anaahidi sana vitu. Mfano naweza nikakukumbusha, alilonji mgahawa ambao utakuwa unapita kila sehemu, watu watakuwa wanapata vyakula for free.
Yeah.
Ule mgahawa ulizinduliwa pale maeneo ya Kariakoo pale.
Yeah.
Ehe, lakini ule mgahawa umepita. Aliahidi redio, lakini redio hadi sasa hivi haijapatikana. Aliwaahidi wasanii Zanzibar atafanya nao collab akina IT, akina wasanii mbalimbali, lakini mpaka leo hii tumeona kuna ukimya huo. Amekuwa na ahadi tofauti tofauti sana na zisizotimia. Unahisi ni nini ambacho yeye huwa anakifanya?
Mimi nafikiri hiyo ni mipango ambayo mtu anakuwa ni mipango ya mafanikio ambayo anakuwa anaipanga kwamba atakapofanikiwa zaidi atafanya kitu hiki, atafanya kitu hiki, atafanya kitu hiki. Kwa hiyo hakuwa muwazi kwamba mimi nikifanikiwa nitafanya hili. Nikifanikiwa zaidi nitafanya hili na lile na lile. Ile ilikuwa ni mipango, lakini hakuwa serious na hakuwa bado na uwezo wa kufanya yale ambayo alikuwa anayaongea. Yeah.